Kitendo ambayo kinaendelea area zetu saa hizi zinatisha kidogo, inatisha kwa sababu eneo hii tumekuwa na amani na polisi amekuwa marafiki wa raia, lakini ikiwa sasa polisi wa Kenya anaweza amua kufyatua risasi kwa mtoto mdogo mwenye ako harmless, mwenye hajajihami na kitu yoyote, na anampiga risasi anamuua. Heri hata angesema kama ni vibaya ampige mguu, amdisable asitembee ili amshike, lakini kumweka risasi sehemu yenye anajua itamuua. Nashangaa kama huyo polisi kweli alipitia colleges zetu za Kenya. Na tuna condemn, tunaomba Waziri Murkomen kwa sababu mara nyingi anasema anasimamia hao na wanafanya kazi mzuri. Tunamwambia kazi zenye zika hapa nje si mzuri. Kanda hata jana na kupiga huyo msichana na kumuua, kuna mzee anaitwa Peter Fumbi, au polisi walikutana na yeye, badala ya kulinda mzee kama huyo, au walimpiga marungu wakamvunja mkono, wameumiza uso. Sasa tunashindwa ni mafunzo gani hawa polisi wanapata.
Mtoto ambaye ameuliwa ni mtoto wa ndugu yangu. Sisi kama familia tumehuzunika sana, ni kwa sababu amekatisha maisha ya huyo mtoto. Huyo mtoto alikuwa mpenda amani. Huyo mtoto alikuwa anajishughulisha hata akisaidia kama sisi maantizi wake. Amekuwa tegemeo kwa sisi familia. Kwa hivyo mimi kama anti wa huyo mtoto ninaomba amani, ninaomba serikali ishughulikie hayo mambo ili sisi tuweze kupata haki yetu. Ujumbe kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, tunaomba ya kwamba azingatie, ajue ya kwamba binadamu ni binadamu. Sasa tunapouliwa nao wanasiasa wanataka kura, ni akina nani watawapitisha?
Kwa ile tukio la majonzi sana na limelipa huzuni sana kwangu binafsi na familia yangu, na ningeomba tu kama haki ingetendeka. At least naomba serikali nisaidie na nipate haki ya kifo cha mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu amekuwa mtoto wa amani, ni mtoto tangu asome, ameenda kazi Lebanon na ndipo amekuwa tu amerudi kuendelesha maisha yake ya ndoa, na ndipo akapata kifo chake. Ni cha huzuni sana, na naomba tu kama kuna haki yoyote at least itendeke, ili familia hii kwa jumla ipate haki ya kupoteza mpendo wao ambaye ameenda kwa njia ambaye haeleweki. Yeye hajakuwa mtu wa fujo, yeye hajakuwa kwa maandamano. Hata sielewi ni kwa nini askari tu aliyefundishwa, askari ambaye amehitimu, anaweza piga tu mtu ambaye ako harmless, mtu ambaye hana silaha yote mkononi, kwa sababu kwa wakati wa kifo chake alikuwa tu na simu peke yake mkononi mwake. Sasa sioni kwa nini mtu tu ambaye amebeba simu, hata kama ametembea kwa hali ambaye pengine haihitaji watu kutembea, ni kwa nini auawe? Ningelikuwa ni haki hata pengine angesimamishwa, aulizwe ama apigwe kiboko, lakini hiyo hakutendewa haki. Yeye amekuwa mtoto wangu namba 4. Amekuwa bado mtoto mchanga wa miaka 26, wenye at least wamekatiza maisha yake.
Ningeomba serikali kupitia kwa waziri wetu wa usalama, Waziri Kipchumba Murkomen, kuweza kukuja hapa Busia, na hususan kutokana na hali hii ambayo imetokea, ambayo imetuweka katika mhemuko na hisia tanzika. Naomba kwamba waziri aweze kuja hapa ili mwenyewe ajionee kile ambacho kinaendelea na azuru Marachi, kwa sababu kila mtu hapa duniani anafaa kuwa na haki, na wale ambao wanasema two term wana haki yao, na sisi na wengine ambao wanasema one term wana haki yao, na sisi wote tunafaa kuishi hapa kwa utangamano. Naomba tu kwamba polisi wasitumie nguvu kupita kiasi. Na mtoto wetu Laura akiwa pale Blue York, inasemekana alipigiwa risasi pale, alikuwa hana silaha yoyote, na baba amesema kwamba alikuwa tu na simu. Na mimi sioni kama hilo ni jambo tu ambalo linaweza kumchochea polisi kufitua risasi pasipo kuangalia anayetupia risasi.
Anerukhe town yao. Anerukhe town.
Mumrudishe.
Na kuja.
Mwende tu.
Yachira hapa.
Kuja simama hapa. Kuja simama tu. Haya.